Mimi nikushukuru, hiyo siri nilikuwa sijui. Siri nilikuwa sijui kwa sababu gani? Nilitokea mimi kufahamu pia kupitia wanakwaya wetu na huyu jamaa huyu.
Aha.
Huyu ndio alifanya kazi, ndio alifanya mimi nikakufahamu na nini na nini na akakuelezea na nini. Lakini mimi ambacho cha pekee kilichonigusa kwamba unasimamia unachokisema. Kwangu hiki kinanipa heshima ya pekee.
Sawa sawa.
Sio kama mnaelewa, kinanipa heshima ya pekee. Hajawahi kusema kitu na akaacha kukitimiza. Sasa nikawa najiuliza, hivi msingi wa hii kitu huyu anatoa wapi? Kwa hiyo ilikuwa ni swali langu muda mrefu. Leo nimepata majawabu, kumbe nimelelewa ndani ya kanisa, nimeenda mpaka na seminari, kwa hiyo nasema kwamba anachokiamini naamini. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana. Yaani wengi wao wanaweza wakakuahidi hapa mkatoka hapa mkatoka na lakini si ya kutekelezeka. Lakini unaeleza kile ambacho kinatekelezeka. Hiki pia ni kipaji na hii ni karama. Hiyo ni tunu ambayo unaweza ukaitunza ikakupeleka mbali. Isipokunyanyua wewe, itanyanyua hata watoto na wajukuu kabisa. Kwa hiyo mimi nikupongeza katika hilo na niendelee kukuombea hicho kitu. Uko vizuri.
Amina.
Uko vizuri. Asante sana. Kwa kweli sio mara yake ya kwanza kusaidia kanisa.
Mm.
Sio mara yake ya kwanza. Alishatusaidia pia wakati fulani wanakwaya mara kadhaa. Siku moja akaja kusali pale parokiani, nikamkaribisha pale akasalimia waamini, akatuchangia milioni 2. Masumbwe milioni 1 na kule Iponya ile nyumba ya nafikiri unakumbuka ulikuwa bado unaimba kwaya wewe.
Mm.
Naona na kwa kweli alitimiza. Nikazipokea tena kwa nafikiri kama unakumbuka akaunti ni hii.
Ni hii.
Ni hii. Akaunti ni hii. Nikaingia huko, basi mhasibu akaniambia kuna fedha imeingia. Nikamwambia na mimi nimeona kwenye simu kuna fedha imeingia. Akamwambia ndio. Nikamwambia tayari na yule mheshimiwa tutoe ya Iponya iende Iponya ikafanye kazi. Na kweli ya Iponya kaenda ikafanya kazi, iingie ile ya Masumbwe iende ikafanye kazi, na ikaingia ikafanya kazi. Lakini hakutuacha tu hivyo. Hata juzi alialikwa na WAWATA Jumapili kwa amewachangia WAWATA. Nikamkurupusha tukaenda naye kusali kule Kanangire Mlimani, na akaja akafanya majitoleo. Tumerudi tena jioni kwenye kwaya, nikapokea ya WAWATA. Nikasema Mungu ni mwema. Kwa hiyo mimi nikuombee hamu ya moyo wako na matamanio, basi Mwenyezi Mungu aweze kuibariki.
Amina.
Asante sana. Maamuzi yangu kama nilivyosema, ingekuwa ni maamuzi yangu.